Halo rafiki mpendwa, ninakualika siku ya leo tena katika neno la matumaini. Kwa unyenyekevu mkubwa nataka nikwambie neno la matumaini ya leo linasema unahitaji mtu. Wazazi wako, walezi, viongozi wa taasisi au kampuni wanaweza kukupatia kila kitu kinachoweza kufaa na kurahisisha katika shughuli zako, lakini unahitaji mtu. Unaweza ukawa ni mwanaume, mwanamke, kijana, mvulana au msichana. Unaweza ukawa ni mtu mzima mwenye akili timamu, lakini unahitaji mtu. Unaweza ukawa na kila kitu katika maisha, kwa maana ya kwamba unaweza ukawa na chakula, unaweza ukawa na malazi, unaweza ukawa na makazi, unaweza ukawa na kazi nzuri, lakini bado unahitaji mtu. Kwa nini nasema hivi? Tunahitaji tuweze kuwa na maisha yenye mafanikio yasiyo na mapungufu, na kwa sababu hiyo tunahitaji mtu wa pekee sana katika maisha yetu. Unaweza ukawa na elimu kubwa nzuri na ya kisasa, unaweza ukawa na vyeti vilivyokamilika, lakini unahitaji mtu. Unaweza ukawa na afya bora iliyojaa vizuri, unaweza ukawa hauteteleki, hauumwi mara kwa mara, lakini unahitaji mtu. Unahitaji mtu wewe ambaye ni superstar wa mitandao, unaweza ukagoogle hapa ukaenda kule ukafanya vile, wanakufahamu hata katika mitandao. Una jina kubwa sana, lakini unahitaji mtu. Unahitaji mtu pamoja na kwamba wewe ni mrembo, ni mzuri, pengine una nywele zimemwagika, una kucha ndefu zenye rangi na nini, unaitwa beautiful girl, pengine ni black beauty, unaweza ukawa ni handsome boy, una kila namna ya kuvutia katika utanashati wako, lakini unahitaji mtu. Unahitaji mtu hata kama umebarikiwa kupata watoto, una watoto, pengine una familia kubwa, kuna extended family, pengine una babu, bibi, shangazi, mjomba, baba na watu wengine wengi, na mnapokula mna furaha. No, hiyo sio furaha ya kweli. Unahitaji mtu ambaye ataleta furaha ya kweli. Rafiki zangu, nataka niwaambie hivi ya kwamba unaweza ukawa na simu janja, sio simu jinga, simu janja. Inaweza ukawa ni tablet, pengine ni laptop, iPhone au pengine ni Google Pixel, lakini sikia nikwambie, vyote hivyo haviwezi kuleta chochote isipokuwa umepata mtu. Unaweza ukawa na nyumba ya kisasa, nyumba nzuri yenye vyumba vya kutosha, yenye pengine una jacuzzi, sehemu ya kuogelea nzuri katika chumba chako cha kulala, lakini vyote hivyo haviwezi kufaa isipokuwa umepata mtu. Unaweza ukawa ni tajiri, una kila kitu, na pengine una gari nzuri ya kisasa, pengine unasafiri kwa ndege wewe, haukai hapa. Sikia nikwambie, safari yako haina matumaini yoyote isipokuwa umepata mtu. Mwanamke mmoja katika Msamaria, katika kitabu cha Yohana sura ya 4 fungu la 18 linatupatia fungu letu kuu la leo linalosema hivi: kwa maana umekuwa na wanaume watano na huyu unayeishi naye sasa si mume wako. Umesema kweli. Yesu alimhakikishia mwanamke yule ya kwamba bado anahitaji mtu. Na mwanamke huyu alikuwa na wanaume wengi, pengine wewe una wanaume wachache, lakini yeye alikuwa ameshatembea na wanaume 6, na sasa mbele yake alikuwepo mwanaume wa 7, namba 7, namba ya ukamilifu. Yeye huyu alimwambia mambo yote aliyoyatenda. Na unajua nini? Aliondoa shimo la hamu ya kufanya tendo la ndoa, shimo la hamu la kutembea na kutafuta wengine. Na unajua nini? Fungu la 28 linanifurahisha. Akaacha mtungi, akakimbia kwenda mjini kule, akaenda akawaita, akamwambia kila mtu habari za huyu mtu. Na unajua nini? Fungu la 30 linasema basi wakamiminika watu kutoka mjini wakamwendea Yesu. Yesu ni huyo mtu. Yeye huyu ni tumaini la watu wote. Unaweza ukawaita watu waje wachukue pesa, si wote watakuja kwa sababu sio wote wenye shida ya pesa. Unaweza ukawaita watu waje wachukue dawa fulani ya ugonjwa fulani, sio wote wanaoumwa katika jamii yetu. Hitaji kubwa katika jamii yetu ni kumpata huyu mtu, na mtu huyu ni Yesu Kristo. Yeye ni tumaini la vizazi vyote. Mkubali leo katika maisha yako. Ukiwa na Yesu, haijalishi hauna elimu, haijalishi hauna pesa, haijalishi hauna jina, yeye huyu anaweza kuziba kila hitaji lako. Na unajua nini? Utafanikiwa mjini, utafanikiwa kijijini, utafanikiwa katika maisha yako. Uwe mbali na nyumbani, Yesu atakuwa katika maisha yako. Mungu akubariki sana, mpokee Yesu katika maisha yako. Tuombe.
Baba, asante kwa ajili ya Yesu Kristo aliyekuja kuishi na kufa kwa ajili yetu. Tunamshukuru kwa maana yeye ni tumaini letu. Yeye akiwa katika maisha yetu hatutakuwa na mashaka. Hata kama hatuna fedha, yeye ni fedha. Hata kama hatuna chochote, yeye ni upendo. Tutaweza kuishi katika maisha haya na maisha yajayo kwa jina lake Yesu. Amen. Karibu katika mtiririko unaofuata. Asante.